Na mfumo wako wa kutrade. Nilikwambia hii inakuonyesha directional bias. Kwa hiyo kama inakuonyesha directional bias, unaweza uka create edge, uka create setup kwamba mimi nikiona hivi nitakuwa nafanya hivi, kwa sababu edge setup inazaliwa na hali ya soko inayojirudia rudia, kwamba nikionaga hivi huwa inatokea hivi. Hapa tuna trade sokoni probability, kwamba hali hii ikitokea ina uwezekano mkubwa wa kufanya hivi, na kila kitu katika hii dunia ama katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni probability. Ni probability. Hata kesho kuifikia tunapanga tu kwamba kesho tutakula sikukuu, lakini ni probability. Nani ajuaye kama tutaamka? Kitu chochote ni probability. Hata yule unayemwamini kabisa kwamba huyu ni mpenzi wangu, moyoni kwake ni mbali, yawezekana sivyo kama unavyofahamu. Kwa hiyo tunaishi kwa imani, tunaishi kwenye probability. Ukifanya biashara unaenda kuchukua unakuja kuchukua viazi Mbeya unapeleka Dar es Salaam, ni probability kwamba vitauzika vikupe faida, ni probability. Kwa hiyo hatuondoi element za probability, sio tu katika biashara, hata katika maisha yetu. Ukipanda gari unatoka sijui sehemu moja kwenda nyingine, nani akuhakikishia kwamba utafika? Ni probability. Kwa nini nahitaji hii? Kwa sababu tunapoisema forex ni probability, basi inaonekana kama ni kitu cha kubahatisha, kwingine kunaonekana kama sio probability, lakini hakuna kitu ambacho sio probability. Huwa anasema hata ukiamka asubuhi unafungua bomba la maji, unatumia maji sijui kunywa, kupikia, nani amekupimia kwamba hakuna gaidi aliyaweka sumu katika mfumo wa bomba la mtaani kwako? Unapovuta hewa, nani amekupimia kwamba ina kiwango sawa cha oksijeni, haijazidi labda sijui ni nini ile hewa ya sumu? Kwa hiyo tunaishi kwa imani, tunaishi katika probability. Kwa hiyo hata huku tunapotengeneza edge setup tunatumia probability. Probability ni science, ndio maana tunaisoma kwenye math kwa sababu ina viashiria ambavyo vinaweza vikatufanya tuweze kurely kwenye hicho kitu. Kwa hiyo hapa nilikuwa najaribu leo kuweza kukuunganishia kana kwamba umeanza kutrade. Kwa hiyo unapaswa yakeri hata kama hujaanza kutrade kwamba huu ni mfumo ambao ndio utatembea nao, ndio tunautumia, ndio ninautumia sokoni. Nilikuwa najaribu kurudisha, yani leo nahisi huenda hata ni mashine yangu ndio yenye shida, kwa sababu naweza nikaisingizia Zoom, kumbe mara istaki. Jinsi ya kuunganisha na mfumo wako wa kutrade. Ngoja kwanza kidogo niangalie. Yes, jinsi ya kuunganisha na mfumo wako wa kutrade. Adjust inakusaidiaje sasa forex swap? Adjust execution. Adjust namna unavyoingia sokoni kulingana na hizi hali za funding, kulingana na funding condition unayoonyeshwa na forex swap. Basi adjust execution, adjust mapigo unayoyafanya sokoni, hali ya soko na cha kufanya. Leo nilikuwa nakumezea kila kitu, hali ya soko na cha kufanya. Kukiwa na stable funding condition, ufanyeje? Ingia kwa kawaida, tegemea soko la kawaida. Kukiwa na funding stress, subiri liquidity sweep. Liquidity sweep hasa unapotrade gold ni kitu cha muhimu sana, lakini sijui nikwambie au nikuachiache. Okay, ngoja nikwambie tu, hata unapotrade GBP USD, okay, kwa vile tunaenda kwenye chati nayo tuiweke pembeni, unikumbushe nisipoiongelea GBP USD, nayo ina liquidity sweep, nitakuja kuifafanua tukienda kwenye chati kule kule. Kukiwa na high stress, typing error, kukiwa na high stress, punguza riski, maana yake shusha lot size, maana yake shusha lot size, tanua stop loss, lakini epuka kuingia mapema na mara nyingi, kwamba usubiri confirmation vizuri, kwa sababu soko litakuwa linakucheat, lina confirm, linapiga mshale zaidi. Unahisi sasa hivi kuna momentum kubwa ya kuna bullish momentum, una buy, ngoma inaanguka tena kwa kasi hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe na utulivu. Ndio maana tunajifunza hali hizi. Unganisha na yield speed. Ndio maana nilikuwa siongei yield speed kwa sababu nilikuwa najua kwamba tutakutana nayo huku mbele. Fast rise ikiwa inapanda kwa kasi, hii bondi ya miaka 2, bond yield ya miaka 2, maana yake kuna funding tightening. Ndio hapo sasa utaniuliza kwamba ticha, kasi naitambuaje? Okay. Natamani niliongee tukiwa tumeshafika huko, nitakufundisha jinsi ya kuitambua kasi. Ngoja tumalizie tu hapa, tuko mwishoni. Confirm forex swap pressure, unganisha na yield speed. Confirm forex swap pressure. Maana yake ni nini? Confirms forex swap pressure. Speed ikiwa ni kali ndio inayo confirm kwamba kuna funding, forex funding, forex swap funding pressure. Speed ikiwa ni ya kawaida tu, maana yake ni kawaida tu. Jinsi ya kuunganisha na mfumo wako wa kutrade increases probability of strong moves. Kukiwa yale tuliyojifunza yakiungana na yield, lakini ikawa na spidi, maana yake inaongeza probability ya strong move. Sijui niliongee kwa herufi gani kubwa. Nafikiri ningekuwa niliweka rangi, ningeweka rangi nyekundu, nika underline, nika bold kwamba hii kwa gold ndio umemaliza kila kitu kama una trade gold.
Increase probability of strong moves. Speed naongelea hapa. Kwa hiyo unapaswa kitumie, ukiprove kwanza, alafu uwe unakitumia. Sio tu kwa gold, hata hizi zingine GBP USD, Euro USD. Sio tu kwamba yield kwa sababu inapanda basi ndio umekufa. Ile kasi ikiwa kubwa ndio ina confirm sana. DXY kwamba ikipanda euro itashuka, GBP USD itashuka, gold itashuka. Wakati mwingine hazitakusaidia, DXY haitakusaidia kwa sababu inaenda simultaneous, inapanda na hii hapa inapanda, inashuka na hii hapa inashuka. Lakini tukiweka bond huwa zina interval ya mpishano, kwamba bondi huwa inaanza kwanza. Kwa hiyo kama huwa inaanza kwanza na pia huwa haibadiliki mara kwa mara. Kwa hiyo inaweza ikaanza labda inapanda, lakini gold nayo inapanda kwa muda huo, kwa sababu DXY kwa muda huo yawezekana bado inashuka, lakini ninapozitazama bondi yield zinapanda, hususan hii ikiwa ina kasi zaidi. Ikiwa ina kasi zaidi, kasi yake ya kwanza iishinde kasi ya bondi ya miaka 10, 10 year. Maana yake ukatazame na spread ya 10 year minus 2 year, ndio utaiconfirm kwamba hii ni kasi ya hii hapa. Hii ikiwa ina kasi kuizidi 10 year, basi ni swala la muda tu, forex nayo itakubali. Swala la muda tu, maana yake gold nayo itakubali, euro nayo itakubali, DXY itafata. Maana yake zote zitafata zile pale, zitaalign. Ila ukiitegemea tu DXY peke yake kwamba ikipanda na gold inapanda, ikifanya hiki na hiki, zinaanza kwa zote kwa pamoja, unashindwa kwamba una confirm vipi sasa ipi inayokupa signal. Ila hizi ngoma bondi zina ni signal za kuaminika sana, kwa sababu hazibadiliki. Gold kwa sababu ya kasi yake inaweza kaanza inaenda juu inarudi chini, sijui nini, lakini kama hizi zimetulia, zimeshika uelekeo wake, gold atarukaruka, mwisho wa siku atafata tu uelekeo huu hapa. Ndio maana labda ulikuwa na setup yako ambayo entry yako umesha inayoendelea itakupa kurelax, kutokuwahi kuikata kwamba labda imegeuka. Hapana, kwa sababu bondi haijageuka. Maana yake gold ina retrace tu ili kuendelea na huo uelekeo. Ndio maana nakwambia hii hapa ni pointi ambayo kama ungekuwa unainunua basi ungeinunua kwa mamilioni, kwa sababu ni ya muhimu sana. Ndiyo inayotufanya sasa tuweze kufanya mauaji ama tupate consistency sokoni. Ifanye kuwa edge yako, ifanye kuwa setup yako. Tengeneza setup forex swap. Forex swap kuonesha ikiwa liquidity iko normal ama iko stressed. Hii itakusaidia kuepuka zile moves za uongo, hasa wakati wa London. London session huwa mara nyingi soko lina pande mbili. Upande wa kwanza huwa mara nyingi ni kwenda kuchukua liquidity, kisha ndipo iweze kwenda uelekeo. Kwa hiyo ule uelekeo ambao ni wa uongo unaweza ukahisi imeconfirm, lakini hautakuwa supported na hivi vigezo ambavyo tumeviangalia.
Utaiona labda gold inashuka, lakini bondi imetulia tu, ama DXY nayo inatulia tu. Unajua hapo ni ngome inaenda kuchukua tu liquidity. Kama uelekeo labda macro wa time frame kubwa ni uptrend, alafu gold London session imeanza kwa kushuka, hata usikimbizane nao. Itakusaidia kuelewa kwa nini setup zinafeli. Unaweza ukaingia unashangaa ulikuwa umebuy kama vigezo vilikuwa vimealign, lakini baada ya kuingia, baada ya kubuy ngoma inashuka. Ndio maana sasa kwamba hautakuwa una revenge trade kwamba imenipiga loss sasa hivi niingie tena, no. Kwa sababu gani? Utaelewa liquidity sio yenyewe, ni tight. Kwa hiyo naweza nikajikuta naharibu mtaji wangu, naharibu mood yangu, kwa sababu loss sio kitu ambacho ni cha kufurahisha. Ah, bwana, mimi nishapataga loss sana, nishachomaga mitaji sana. Mtu anajisifu, sio kitu cha kujisifu, maana yake unajisifu kwenye ujinga. Kutrade kwa kuendana na institutional flow, maana yake una trade sasa kama taasisi kubwa zinachokifanya, unaenda na mawimbi ya soko ambayo ni ya ukweli kwamba kuna demand ya liquidity ya USD, basi nikisell, maana yake naenda na institutional flow. Kwa kumalizia, tuweke kama summary ili uweze kukumbuka sasa. Forex swap ni global funding mechanism driven by interest rate differentials. Ndio tulitazama jana covered interest parity, ambayo kimsingi kabisa is nothing but interest rate differential. Kukiwa na deviation, maana yake kuna funding stress, hatuko kwenye equilibrium. Nini unachomonitor? Tumekisema DXY, yield na price behavior. Pale ambapo kuna tight funding, USD funding tighten, expect USD kuwa na nguvu, expect gold kuwa dhaifu, maana yake kusell, lakini tarajia soko ambalo lina volatility kubwa. Kuna swali lolote hapo kwanza kabla sijahamia? Nilikuwa nakimbia ili nipate muda wa kwenda kwenye chat. Kuna swali lolote hapo kabla sijaachana na hii PowerPoint?
Kuna swali mwalimu?
Au mnasinzia?
Hapana, tuko pamoja.
Okay, sawa. Ah, chati yangu inaonekana eh?
Chati inaonekana.
Sawa. Sasa ngoja kwanza nikupitishe haraka haraka kwenye vitu vya muhimu kabla sijaanza kuiongelea nani. Hii ndio spread ya 10 year na 2 year. Kwa hiyo vitu vimerahisishwa, sio wanze tu kusingizia singizia Hasani kwamba nahangaika sokoni sijui nini. Ah. Upigi mahesabu sawa eh?
Hasani, upo au na wewe umepotea?
Nipo mwalimu, nakusikiliza.
Okay. Hapa tupige mahesabu. Nikituongelea spread, maana yake utakuja kutazama ikiwa inashuka, maana yake yenye nguvu ni hii hapa. Ikiwa inapanda, maana yake yenye nguvu ni hii hapa. Kwa hiyo ikiwa inapanda, maana yake hata gold nayo itakuwa haifanyi vibaya. Kwa sababu gani? Inayomshusha gold zaidi ni hii hapa. Kwa hiyo kabla sijafanya chochote, ngoja kwanza ni adjust muonekano wangu kidogo hapa. Kabla sijafanya chochote, huwa naitazama hii 2 year, kisha natazama hii. Kwa sababu gani? Ukianza tu kwa kutazama hii hapa, inaweza ikakunyima direction ya uhakika, kwa sababu kushuka kunaweza kukasababishwa na hii kuwa na nguvu, maana yake hii ndio inayopanda kwa kasi, au kukasababishwa na hii yenyewe kushuka, lakini hii ya miaka 2 iko vile vile, si kwamba ina nguvu, ila tu ni kwa sababu hii ya miaka 10 inashuka, ila hatuna expectation ya kupanda labda kwa interest rate. Kwa hiyo sio kila kushuka ni kwa sababu ya miaka 2 inapanda. Kwa hiyo lazima ujiridhishe kwanza, factor inayoshusha ni ipi, ama factor inayoipandisha ni ipi? Ni nguvu ya US ya miaka 10 ama ni udhaifu wa miaka 2? Kwa hiyo sasa tuweke sasa, ili tuweze kuongelea kidogo kasi, kwa sababu tukasema kwamba sio direction tu inayomatter, sio direction peke yake inayomatter, na kasi unapaswa kuipima. Kasi ndio itakayokuamlia kwamba hii move ni inaaminika, hii move ina impact sokoni. Cha kwanza sijui tuongelee kwenye basis point. Unapaswa kwanza ushike ka kanuni aka basis point, utazipima kwa kutumia time frame tofauti tofauti, kwamba tutatumia M5 ndio time frame ndogo kabisa ambayo utaitazama, ambayo kwa ajili ya kudetect kama kuna shock utaanza kuiona kwenye M5. Tukiweka M15 ni kwa ajili ya kuconfirm sasa momentum ya hiyo kasi ambayo imesababisha shock. Ila tukiweka H1 ni kwa ajili ya kupata trend sasa, direction. Je, ina trend kweli? Ni kama leo asubuhi ili trend, gold ilianguka sana, almost pips 3,000 ilianguka gold asubuhi. Kwa hiyo tulikuwa tukiisell tu, una relax, unakunywa zako juisi ukisubiri tu, baada ya dakika chache tu umeshachukua pips 200 kwa sababu ya hii trend iliyokuwa nayo.
Lakini katika kupima kasi sasa, ndio hiyo kwamba tunatazama basis point. Basis point unazitazamaje sasa? Kwamba tuchukulie kwa mfano, twende M5. Tuchukulie kwa mfano sasa hivi iko 3.837%. Imetoka ngapi? Imetoka hapa tuseme ndani ya dakika 5 imetoka 3.851 ikaja mpaka 3.81, imetoka almost. Hizi mbili ndio za muhimu zaidi, tukiacha hiyo ya mwisho kabisa, hiyo asilimia ya hizo namba ya mwisho kabisa tatu point, imetoka nane point, imetoka 85, tusome tu kikawaida tusipate kitaalamu. Imetoka 85 ikaje ikafungia 84, maana yake imeshuka kwa basis point moja. Basis point 1 mpaka 2 tunasema ni noise za kawaida tu, ni ya kawaida tu, sio kasi ambayo sokoni ina. Kwa sababu gani? Inaweza ikajibiwa tena na hivyo hivyo. Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kukizingatia, ila 3 hadi 5, badiliko la basis point 3 hadi 5, hiyo ndio tunasema ni kasi ya kawaida kabisa, moderate. 6 hadi 10, 6 hadi 10 ni kasi, hiyo ndio fast. 10 plus yield shock. Kwa hiyo tumesema M5 tunatazama kama kuna yield shock. Maana yake candle moja inakuwa na basis point kuanzia 10. Ilitoka 89 ikaenda 92, 89 ikaenda 92 ni 3. Maana yake ni nini? Tumesema noise 1 mpaka 2, moderate 3 mpaka 5 ni kasi ya kawaida bado, ila ingefika 6 pale ndipo tungesema iko fast. Kwa hiyo ni nini tunachotaka kukisema kwamba ni speed over short time, kwamba kwa muda mfupi tu inapiga kasi kubwa, maana yake kuna shock. Ngoja tufanye hivi. Muda mwingi huwa hazitembei sana, ila ndani ya muda mfupi inaanza kunani. Kwa mfano kama hapa nilichokuonyesha kwamba ilivyotembea ile asubuhi, tukija M15 sasa kwa ajili ya kuconfirm tumesema 81 ikaenda hadi 85.
Kasi. 85 hadi 92, sio tu hadi 92, hadi 93 ni kasi karibia na shock. Ndio maana sasa mida hiyo ilitufanya sasa kwamba kuamini kusell. Kwa sababu gani? Normal yake ni hii hapa, kawaida tu ni hivi, ila ukaona hizi dakika 15 M15 unaziona candle ndefu ndefu, sio lazima upime, yani wewe tutakiona kwamba inaenda nje ya wastani uliokuwepo pale. Nimejaribu kukutajia kwa namba tu, lakini ni kwamba candle zinakuwa ni ndefu kuliko wastani uliokuwepo ambao umezoeleka katika hiyo time frame. Imeamua kutrend, ambapo tunaitazama kwenye H1 sasa kwamba kweli ni trend hii hapa. Ikifanya hivi, hata yule 10 hii asipofanya chochote, gold yataanguka. Ndiyo maana jana gold ilianguka vibaya sana, alafu na leo ikaanguka hasa kwenye London session, ikaenda na pre-market ya New York ikawa nayo inaanguka mpaka pale ilipoanza kurudi. Kwa hiyo hii hapa sio sana kwenye kuitegemea gold kwamba tu hii inapanda peke yake, ila tu hii haipandi. Sasa mbona kama havifuatwi? Unayoitazama je, ina impact kubwa kwa gold ama kwa GBP? Hii hapa ndio hatari. Zikienda kwa pamoja ndio zinaaminika zaidi, lakini hii iwe na kasi zaidi, ndipo tunapokuja kwenye speed kutambua kwamba ipi, kwa sababu tukiangalia tu zote zinapanda, hii inapanda na hii inapanda, lakini kwa kutazama kwa macho huwezi kujua kwamba ipi inapanda zaidi. Ndio maana tunahitaji speed, kwamba hii ndio itatuonyesha kwamba tunaenda chini ama tunaenda juu, kwamba zote zinapanda, ila nani anamzidi ni kupitia speed, ndipo tutaweza kutambua direction, itatupa direction ya kuweza kutambua. Kingine nilikuwa nakisema kwenye nini, kwenye GBP hiki hapa, kwamba kuna sweep itaifanya mara nyingi sana. Hii mistari yangu hii hapa, hii mweusi ni Tokyo low, Tokyo high, London high, London low. GBP inapanda, wewe unataka kuingia. Mara nyingi direction ya GBP huwa ni kuanzia saa 6 mchana kwa masaa yetu, ambapo kwa masaa ya Marekani saa ngapi? Sijui saa 10. Lakini sasa kukiwa kuko tight, tegemea kwamba kama ni uptrend itakuja kwanza kuisweep low ya Tokyo. Kwa hiyo hii London session inaanza saa 2 I mean saa 8 kwa masaa ya Marekani, saa 8 za usiku. Hii hapa. Hapa ngoja nichore mstari. Bahati mbaya London bado haijashift mpaka tarehe 29 mwezi huu, ndio na yenyewe masaa yake yatasogea. Hii ni pre-market tu, ambapo kwa sasa hivi baada ya New York kurudi nyuma ama si ndio kusogea mbele, baada ya New York kusogea mbele, sasa hivi ni saa 3 asubuhi, ila kabla ya hapo hii saa 8 ilikuwa ni saa 2, ilikuwa ni saa 4 asubuhi kwa masaa yetu, ila baada ya kubadilika hiyo tarehe 8, sasa hivi ni saa 3. Saa 3 bado London haijafunguliwa. London itakuja kuanza kutrade kufunguliwa saa 4 baada ya wiki ijayo, ndio London itapata shift saa 4 asubuhi kwa masaa yetu. Sasa hivi London inaanza saa 5 asubuhi, ila itarudi baada ya wiki ijayo, maanake tarehe 29 ndio itatokea daylight nini shift tarehe 29 mwezi huu. Maana yake sasa itaanza kuwa ni saa 4 asubuhi kwa masaa yetu. Kwa hiyo haya tunafata masaa ya algo, maana yake tunatumia masaa ya Marekani legacy. Sasa soko litayafata haya, hata maana yake hii ni pre-market ya London inaanza hapo, inakuja kabisa kuwa open, ambapo huku maana yake itakuwa ni saa 9. Saa ngapi? Saa hapa ni saa 8, hapa ndio saa 4. Maanake hapa saa 3 kwa masaa yetu, hapa saa 4 kwa masaa yetu, ambapo ni saa 10 Marekani, saa 10 alfajiri. Hapa saa 11 alfajiri ndio saa ngapi? Ndio saa 5 kwa masaa yetu na saa 2 kwa sasa hivi kwa masaa ya London, ambapo sasa nini unachokitazama sasa kama unataka kutrade kupata direction, sweep imetokea. Kama bado sweep ina range range, maana yake bado hujapata direction. Kama imeshatokea sweep, maana yake sasa imeshachukua kwa upande wa chini. Kama hujui, maana yake unaweza uka leo GBP na sell, kwa sababu gani inaenda chini? Kumbe inakuja kufanya liquidity sweep. Market maker anafanya pairing. Baada ya kuwa imesweep London, imesweep Tokyo. Tokyo inatumika kwa ajili ya kukusanya liquidity, kupima liquidity, kupokea oda. Market maker dealers wanapokea oda, alafu sasa huku ndipo wanaanza kuzifanyia kazi, wana sweep sasa. Mara nyingi, sio lazima sana, mara nyingi kama ni down trend, maana yake ingeanza kusweep kwanza huku Tokyo high, lakini ikasweep kwanza Tokyo low, kisha baada ya hapo sasa itaanza kukuonesha sasa, kwa mfano kama imbalance kama hizi sasa, baada tu ya kuanza kuopen sasa London yenyewe hii hapa, ambapo ni saa 11 kwa masaa ya Marekani, kwa masaa ya New York hii hapa. Maana yake ndio maana unaona mimi nikaanza hizi alama hizi za kukuonesha sasa, kupima sasa kwamba maana yake kama unataka kuingia unasubiri sasa retracement ije, ikigusa unaingia hapa. Eh,